Naibu Rais Rigathi Gachagua ameagiza kufanyika msako mkali dhidi ya wasambazaji na wauzaji wa dawa ghushi na vifaa vingine vya matibabu ili kuokoa maisha ya Wakenya. Gachagua akiwa katika kaunti ya Mombasa katika kongamano la kimataifa la kisayansi la chama cha wanasayansi nchini PSK, amedokeza kuwa hatua hii vilevile itachangia katika ukuaji wa uchumi. Na mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, amesema serikali inatilia mkazo lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wote, yani UHC, na utengenezaji wa dawa na vifaa vya matibabu humu nchini.
Katika azma ya kuboresha huduma za afya nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito wa msako mkali dhidi ya wasambazaji na wachuuzi wa dawa ghushi na vifaa vingine vya matibabu. Akizungumza wakati akifungua kongamano la kimataifa la kisayansi la chama cha wanafamasia cha Kenya jijini Mombasa, Gachagua alisisitiza bidhaa hizo ni tishio kubwa kwa afya na ustawi wa wananchi. Kulingana na Naibu Rais, hatua ya kuondoa tapeli haitaimarisha uchumi wa nchi pekee bali pia itakuza imani ya wawekezaji katika sekta ya uzalishaji.
We cannot deliver universal health coverage when up to 30% of drugs are fake. We cannot spur local manufacturing when fake and counterfeit drugs are scooping up to 15 billion Kenya shillings of the market share. The Pharmacy and Poisons Board, the Veterinary Medicine Directorate, in partnership with other agencies, must protect the market to attract and boost investor confidence in manufacturing. This is through an intensive, coordinated and sustained crackdown on crooked suppliers and dealers.
Chini ya mpango wa kubadilisha mfumo wa huduma ya afya nchini, amesema serikali inatilia mkazo lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wote UHC pamoja na utengenezaji wa dawa na vifaa vya afya ili kupunguza gharama na utegemezi kutoka mataifa ya kigeni.
Government banks on universal health coverage UHC, which was unveiled during the 60th Mashujaa Day celebrations last year to ease access to quality health care for all. In manufacturing, Kenya is setting its sights on becoming a leading regional hub for the production of medicines and healthcare supplies to reduce costs and ensuring accessibility to all citizens.
Isitoshe, Gachagua ametetea chaguo lake la kuwasiliana na wakazi wa Mlima Kenya kwa lugha ya Kikuyu, huku kukiwa na ukosoaji kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza ambao wamemshutumu kwa kueneza ukabila.
Everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. I'm talking English here because some of you may not understand my language. Si ndio? I'll talk Kiswahili when I go where people cannot understand. But if I go to the village, what business do I have talking to people of the village English and I'm not a Mzungu?
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.